Mpenzi msikilizaji, leo nataka nikuelezee aina tatu za wamiliki wa nyumba za kupangisha. Yaani inamaanisha mabosi wa nyumba za kupangisha, aina tatu za watu kama hao ambao wanamiliki nyumba za kupangisha. Mpenzi msikilizaji, lakini kabla sija kuchambulia aina tatu hizo, kama kweli wewe ndo mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli zetu, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli zetu. Unabonyeza pale alama nyekundu, afu ukishabonyeza ile alama nyekundu unakuwa umeshajiunga nasi, tayari unakuwa wa kwanza kupata vitu vyetu ambavyo tunavitupia. Mpenzi msikilizaji, aina ya kwanza ya wamiliki wa nyumba ambao wanapangisha, kundi la kwanza ni wale watu ambao wanapata nyumba kiuhalali, ambaye mtu anapambana, anahaso, anateseka na maisha, anatafuta kidogo kidogo, anajiwekeza, anateseka, analipia kodi za watu huku anapambana na kujenga kwake, anafanikiwa, anamaliza, anajenga nyumba yake. Hiyo ndo aina ya mtu wa kwanza, ambaye huyo mtu wa design hiyo ambaye amehaso katika hivyo huwa hana manyanyaso kwenye kodi ya nyumba kama anakudai, na hata kama ukimweleza kwamba nimeishiwa na kodi au nimepungukiwa na hela, huwa ni mwelewa na anakusikiliza na anakuwa ni mwelewa. Hata kama anahitaji kukufukuza kwake, basi huwa anatumia ustaarabu kidogo katika maisha hayo. Lakini pia mpenzi msikilizaji, kundi la pili ambalo ni aina ya pili ya kundi hilo ambalo watu wanaomiliki nyumba za kupangisha. Kundi la pili ni wale watu ambaye hawakutarajia kupata nyumba katika maisha yao, ni hakutarajia kupata nyumba, akaja akaipata kimazingira ya tofauti tofauti, labda alikabidhiwa tu kama na mtu au alikuwa kama mjomba, labda mzee amefariki akawa amekabidhiwa, angalie wale watoto, akawanyanyasa wale watoto, akawafukuza, akabaki na ile nyumba. Basi hao ndo kundi la aina ya pili, ambao watu hao kwenye kodi huwa ni wasumbufu, wanasumbua sana wapangaji, na mara nyingi huwa anapomdai mtu anakuwa hana masikilizano wala hakusikilizi shida yako. Yeye anachoangalia ni shida yake, huna kodi ya nyumba, pita hivi au beba vitu vyako ondoka, na ukichelewa zaidi anaweza kukutupia hata vitu nje. Hilo ni kundi la pili. Mpenzi msikilizaji, kundi la tatu sasa. Yaani kundi la tatu hilo ndio kundi balaa. Si kwamba nacheka, ila najua wale watu ambao wamepangisha nyumba wanafahamu haya. Wanafahamu hichi kitu ambacho nataka kukizungumzia. Hilo kundi la tatu ni kundi ambalo wale watu ambao wanapata nyumba kwa njia za urithi. Yaani namaanisha amerisi, yani hajui inajengwaje, hajui inatengenezwaje, hajui tofali shingapi, wala hajui bati shingapi, wala hafahamu mbao shingapi. Amepewa tu ulisi bana, nyumba hii, wazazi wako wamefariki, nyumba hii. Basi wale watu ndugu yangu huwa wanakuwa matatizo sana katika kwenye kodi za nyumba. Yaani mpenzi msikilizaji, unaweza ukapata matatizo makubwa sana ukifikiria ni kukutana na watu kama hao, maana hao watu wana matatizo makubwa sana kupitia kodi za nyumba. Yaani kwanza hakusikilizi chochote, alafu kwanza ikifika tarehe, kabla haijafika kwanza anaanza kukugongea mlango, nahitaji kodi yangu ya nyumba. Mpenzi msikilizaji, yani ni kitu ambacho nakiongelea, ambao wamepangisha nyumba nadhani wanafahamu, na ambao wako kwenye nyumba za kupangisha mpaka leo, aina hizi tatu watakuwa wanazikubali sana kwa sababu wanafahamu. Yani unakuta mtu umepangisha nyumba yake, anakuja anakugongea mlango, alafu hakusikilizi wala hakusalimii, anakinga tu mkono. Yani anakinga tu mkono, hataki kusikia chochote. Hiyo ndo aina sasa ya mwisho hiyo, ambayo ndo aina ya tatu, ambao watu hao wanaolisi nyumba za ulisi hizo. Akikupangishia nyumba huyo bwana, hakikisha unaweka hela yake mbele. Kama una hela ya mashida shida ya kuombaomba, sijui leo sina hela, naomba nisikilizie, sijui mwezi huu upite, sijui nini, mpenzi msikilizaji, unaumbuka. Watu wa design hiyo ni mbaya mbaya mbaya, kwa sababu kwanza hawana masikilizano na mtu, si hajui kimetokana na nini, hajui kimetengenezwaje. Kwa hiyo kapewa tu bwana, nyumba hii hapa. Mpenzi msikilizaji, watu kama hao wana matatizo sana. Hizo ndo aina tatu za watu wanaomiliki nyumba za kupangisha. Mpenzi msikilizaji, wana matatizo. Mfano mzuri ambao nataka nikupe leo mpenzi msikilizaji ni siku ambayo nimeona kwa macho yangu, nimeshuhudia mtu akiwa ananyanyaswa kwa ajili ya nyumba ya kupangisha. Na hilo aina nadhani ni kundi la aina la tatu hilo nalokuambia, hao ambao wamelisi nyumba hawajui imetokana na nini.